Kutokana na visa vingi vya ajali na utovu wa nidhamu barabarani, serikali ya kaunti hiyo kupitia Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji walikuja na mpango ya ufadhili wa masomo ya sheria za trafiki kwa wahudumu wa bodaboda wapatao 3,000 kwa ushirikiano na chuo cha udereva cha Cockpit.
Katika kaunti yetu hii ya Pokot, vijana wengi hawajui maana ya driving, lakini kwa sasa wakati tumefunguliwa driving hapa karibu, tunasema ni asante. Tutashirikiana na walimu tuingie driving ili ajali ya barabara ipungue.
Shukuru CS Matiang'i kwa sababu alipotoa ile sheria ya barabarani ile ya Michuki, tunaona vijana wamekubali kuja shuleni, wamesoma na wanapata vyeti na pia wanaweza kupata hata ujuzi ya kuendesha pikipiki barabarani. Watajua wata overtake upande gani na wanajua sheria ya barabara. Wanajua kama hapo umeambiwa usiingie, hawataingia. Before kama haujasoma hauwezi hata roundabout inamaanisha nini.
Waziri wa Biashara, Viwanda na Uwekezaji Joel Arumonyang alisema kuwa zoezi hilo litapunguza ajali na utovu wa nidhamu barabarani katika kaunti hii ambayo imesababisha ajali nyingi.
Najua wahudumu wa bodaboda wengi hawakuweza kwenda shule. Kwanza wengi wengi wao walikuwa wakishughulika na yale mambo ya wizi wa ng'ombe na kufanya mambo mengine ambayo yamepitwa na wakati. Na tunawashukuru wengi wamekuja sasa kuingia biashara. Tunajua hawana fedha ya kutosha ya kwenda training mbali, ndiposa tumesema tuwe na ushirikiano ili Cockpit Driving School ije karibu, na pia serikali yetu ya county imejitolea pia kusupport hawa kwa kununua mpango ya kununua helmet na pia ile vazi lile ingine.
Kulingana na kamanda wa trafiki kaunti ya Pokot, visa vingi vya ajali vitapungua na pia wahudumu hao watadumisha nidhamu barabarani, huku takwimu ikionyesha kuwa asilimia 50 ya wahudumu wa bodaboda hupoteza maisha kila mwaka kwenye ajali za barabarani.
Najua wengi mabodaboda hawana driver license, lakini wakati sasa hii nafasi imepatikana, tutumie nafasi hii ndio kusudi kesho waweze kuwa wanategemea kwa barabara na tuchunge maisha ya kila mmoja yetu.
Kwa sasa zaidi ya wanabodaboda 500 watapata mafunzo huku wakihimizwa kujiunga na Cockpit ili kupunguza visa vya ajali za barabarani. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.